Nini kimetokea mpaka sasa uko hapa?
Mimi nilikuwa sifahamu kama leo kuna wamezuia bajaji zote zisifanye kazi. Sasa ndo nimefika hapa, mimi nimetoka vizuri, nimefika hapa ndo wamekataza, wamesema bajaji haiwezi kwenda.
Kwani mpanda kwa shilingi ngapi?
Napanda kwa shilingi 3,000. Kwa sababu ameniambia huyu, amenipa taarifa kwamba mafuta yamepanda bei.
Kwa muda gani sasa mmesimama hapa?
Sikuweza kuangalia ni dakika ngapi, lakini kwa maximum labda itakuwa dakika 5.
Unakwama kiasi gani?
Nimekwama kwa sababu tena hata sijui tena nitafanyaje, alafu mizigo yangu haiwezi kubebeka hata kwa pikipiki.
Wewe unavyosikia wanasemaje?
Wanasema tu kwamba wamekubaliana kwamba bajaji leo usifanye kazi kwa sababu ya upandishaji wa mafuta.
Wewe umesema unalipa shilingi 3,000 mama.
Nimeomba nipe shilingi 3,000 ndio, kutokana na aliponipa taarifa leo, na mimi nahitaji kwenda kufanya biashara na muda wangu wa biashara naona umeshafanyaje, muda umeenda sana. Kwa hiyo na nilikuwa sijui kama leo kuna tatizo hili la mgomo wa bajaji kwamba eti hawezi kufanya kazi mpaka wakubaliane bei rasmi.
Lakini wewe tayari uko kwenye bajaji hapa.
Ndio, nipo tayari, nipo kwenye bajaji.
Sababu kubwa ni upandaji wa mafuta. Mafuta yamepanda bei sana. Kwa hiyo kwa bei ambayo tulikuwa tunabebea zamani shilingi 500 500 haitulipi. Umeona? Kwa hiyo sasa basi tumeamua tufanyaje? Tubadilishe bei shilingi 1000 moja.
Sasa hii imekuwa ni tofauti sana kwa abiria ambao mnawachukua nyie. Kwa nini mnaona bei hii inaenda ku nani? Maanake itaenda kuwakandamiza wananchi.
Hapana, kwa sababu wao wenyewe wanatambua kama sasa hivi vitu vimepanda bei sana. Hususan kama kwenye mafuta wao wanatambua wenyewe, umeona? Kwa hiyo tukipandisha bei haitakuwa kitu kigumu sana kwao, kwa sababu anajua kwa uhalisia kabisa kwa hali sasa hivi tunayoipitia, mafuta pia yamepanda bei, umeona? Kwa hiyo tukipandishia bei
Kwamba yaani yeye amesema kwamba tufanye kazi kulingana na muda jinsi ulivyokwenda, kwa maana ya kwamba yeye kaitwa kituoni, kwa hiyo kitakachoendelea kule atatutaarifu. Bei elekezi ni 1000. Asante. Ni 1000.
Kwa hiyo mmeruhusiwa. Hujafanya kazi leo tangu kumekucha?
Hata kumekucha ndo ni kwa ndani, yani ndo naanza kufanya kazi mpaka sasa hivi.
Nini kwa nini yani mmegoma, yani mkaanza kuleta hii taharuki sio kwa na lazima?
Hii taharuki imetokana kulingana na mfumuko wa bei za mafuta menyewe, lakini pia tumevumilia. Mara kwanza mafuta tumeuziwa shilingi 1800, tukatoka 1800 tukaenda mpaka 2000, tukatoka 2000 tukaenda mpaka 2500, lakini sisi hatukutaka kuongeza bei. Kwa maana hiyo sasa tumeshindwa sasa kulingana na mfumuko wa bei, ndio maana tukadhamiria kufanyaje, kuongeza bei.
Ninyi kwa nini msingeendelea na biashara wakati viongozi waendelee kukaa kufikiana masuala ya maridhiano ya bei?
Sasa utaendelea na biashara, lakini wewe bado unaumia kwamba biashara yako haina faida, kila siku ina hasara hata wewe mwenyewe. Ndugu nani mwandishi wa habari, hauwezi kuendelea na kazi ambayo haina faida kwako.
Lakini unajua mmesababisha taharuki.
Lazima isababishe taharuki kwa sababu mfumuko wenyewe jinsi ulivyokuja.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Peter Daudi.
Peter nani? Salimia sana Ipuli.
Asante.
Kia blaza, na mpaka sasa hivi tumeshatoa hela 1000 moja kwa ajili ya PA ili kutangaza mtaani.
Aha, hapo sawa.
Tayari
Na hapo sawa.
Mmetoa nani tangazo?
Lakini hata hivyo mtu akipanda unamwambia bwana nauli 1000,
tayari hela tayari tumeshatoa na tangazo
1000 moja.
anaweza akapanda mtu mbele mkagombana.
1000 moja kwa ajili ya PA, mtu atangaze
Kuambia kwamba abiria bei imebadilika.
bei imebadilika kufuatana na mfumuko wa bei ya mafuta.
Unarudi nyumbani.
Kwa hiyo sio eti labda ni zoezi ambayo tayari tumebuni tu la kusema labda tumebuni. Hii ni zoezi ambayo tayari itakuwa endelevu kufuatana na mfumuko wa bei.
Lakini ninyi si mnafahamiana madereva?
Madereva tunafahamiana.
Kwa nini tangu jana msiandikiane message jamani, kesho tusianze biashara kabla hatuja nani?
Tatizo taarifa ya mafuta. Taarifa ya mafuta Tulichelewa kuipata.
Mmechelewa kuipata.
Lakini tumeamka asubuhi kukuta mafuta yamefikia bei kubwa 2900. 3000 kasoro.
3000 kasoro shilingi 30.
Shilingi 30. Kwa hiyo tumeona na sisi ili tuweze kurejesha hata ile marejesho ya tajiri na sisi tupate ingalau hata ile ya kula. Ndio maana tumeona na sisi tufanye kikao ili na sisi tuweze kufanya nini, kubadilika mfumo kidogo wa biashara kidogo.
Kwa hiyo mmechanga, mko wangapi kwani? Mkichanga 1000 moja si ni hela nyingi sana?
Tupo karibia tunaweza tukafika labda bajaji kama 500. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama jinsi Mheshimiwa Rais alivyokuwa akazungumza Sema mfumuko wa bei utakuwa ni nchi nzima. Kwa hiyo na sisi tumeona hili zoezi na sisi tufumue huo mfumo.
Mufumue sasa na nini huo mfumuko? Brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Pascal.
Kwa jina naitwa Shabani Mashaka, ni katibu wa madereva bajaji Tabora Manispaa. Tupo hapa kwa niaba ya kuweza kujadiliana juu ya changamoto ya upandaji wa bei ya mafuta, lakini sio mafuta tu, hata vipuri pia vimepanda. Kwa hiyo tupo hapa tumejadiliana, tumeafikiana kwa pamoja kwamba kwa kutokana na hali ya upandaji wa bei ya mafuta, lakini pia vipuri kupanda, tumeazimia kwamba tupandishe bei kwa ruti zote hapa Tabora Manispaa. Kwa cheo nauli shilingi 1000, Ipuli nauli shilingi 1000, lakini pia magereza nauli shilingi 1000. Kwa pamoja tumeazimia kwamba ni sawa na vijana wameitikia kwa umoja.
Kikao mmefanyia wapi?
Tumefanyia hapa hapa kikao.
Mlikutana wote?
Tumekutana wote. Wewe mwenyewe unaona wingi wa bajaji zilizopo. Tena hapo umekuja baadhi zingine zimepungua. Kuna muda mpaka barabara hiyo ilikuwa inapitika kwa shida.
Kwa nini mmezua taharuki isiyokuwa ya lazima leo asubuhi wakati kwa nini msingejipanga mkasema labda tufanye kikao jioni, kesho tuanze bei mpya?
Hapakuwa na ulazima sana wa jioni kwa sababu kikao ni kikao. Iwe saizi, mimi na imani hata kama tungekifanya jioni maazimio yangekuja ni haya haya. Kwa hiyo ndio maana tumeona vijana tumeanza kupokea simu. Kwa mfano mimi nimeanza kupokea simu toka niko nyumbani, toka jana usiku, kwamba bana tunasikia kuna mabadiliko ya bei, inafikia 3000 kasoro shilingi 30. Umeona tunafanyaje kiongozi? Umeona? Kwa asubuhi walio wengi, mimi nimechelewa kufika hapa, ila walio wengi wamepeleka wanafunzi tayari wamerudi hapa. Kwa hiyo sisi tumefika hapa tumekuta tayari wajumbe wetu wako hapa wanatusubiri. Hamna namna, huwezi kuambia wajumbe tufanye kazi kikao jioni wakati wao wako hapa wameshakusanyika na wako kwa niaba hiyo, na sisi tuko kwa niaba ya wajumbe.
Abiria wenu wameathirika sana kutokana na kikao chenu. Unajua hilo?
Najua lazima waathirike kama tulivyoathirika, kama tunavyoathirika sisi kwa vipuri, lakini kwa mafuta pia. Kwa hiyo inabidi tuwaombe tu walipokee hilo na tuwe nao sambamba. Sio wenyewe tunawapenda sana na tunawajali na tunawathamini sana, ila sasa hatuna namna.
Kwa nini mlituma vijana wakaweka beria kule barabarani kuzuia bajaji wengine wasifanye kazi?
Kwa sababu yani sio wote tumekamilika. Kwa kuna wengine, kuna wale kwamba hawana umoja. Unajua unapokuwa unaongoza watu wengi zaidi ya 400, wote hawawezi kuwa kitu kimoja. Kama wewe ni mzazi nafikiri unaelewa, unapokuwa na watoto lazima watofautiane. Kwa ni hivyo. Kwa hiyo tuliweka vile ili kuweza kuwavuta na wale waje tutengeneze kitu kimoja.
Mmeshawasiliana na mamlaka husika za serikali, polisi, kujua kwamba kusema kwamba tumepandisha bei?
Kwa kweli mamlaka husika bado hatujawasiliana nayo, lakini tutawasiliana nao.
Lakini tayari mmeanza kufanya kazi kwa shilingi 1000.
Bado hatujaanza kufanya kazi. Bado hatujaanza kufanya kazi. Ila tunatarajia.
Mimi nimepishana na watu tayari wameanza kubeba abiria kwa buku.
Ndio kama wale niliokuambia kwamba unapokuwa na familia watoto wote hawezi kulingana. Kwa hiyo ukiangalia asilimia nyingi, wewe mwenyewe nafikiri ukiona unaona madereva wengi tuko hapa kwa niaba ya kutengeneza umoja juu ya hili swala.
Kwa hiyo hii bei tutarajia inaanza leo ama kesho?
Hii bei tutarajia inaanza muda wote kuanzia hivi sasa.
Lakini hata ninyi mnaathirika kwa sababu muda mwingi hamjafanya kazi leo.
Ni kweli.
Kwa jina naitwa Maria Otto.
Kwa nini naona unataka kupanda boda boda?
Ajili ya bei. Bei imekuwa kubwa, shilingi 1000 Ipuli. Tulikuwa tushazoea kupanda bajaji shilingi 500. Bei imekuwa kubwa.
Kwa hiyo umekuja hapa wakakwambia
Nimetoka nilivyotoka huko Ipuli, bajaji ni shilingi 1000. Ipuli mjini shilingi 1000, mjini Ipuli shilingi 1000.
na ulipanda kwa 1000 asubuhi.
Sikupanda, niliahirisha, ikabidi nichukue bodaboda.
Sasa si bado bei ni ile ile?
Ndiyo, ni bei ile ile.
Unaona bora utoe 1000 kwa boda boda kuliko kupanda kwenye bajaji.
Hapana, imenigharimu tu, imebidi nifanye hivyo.
Lakini hichi ndio kinachoendelea hapa katika stendi ya zamani karibu na sokoni ambako bajaji za Tabora manispaa zinapaki.
Leo asubuhi taharuki kubwa imezuka baada ya jana ongezeko la bei ya mafuta kutangazwa. Wao pia wanasema bei ya vifaa vya bajaji, vipuri imeongezeka, mafuta imeongezeka, wanahitaji kuongeza kidogo ili kuendana na kasi ya ongezeko la bei ya mafuta nchini. Hapa walichofanya ni kukutana na kujadili. Baada ya hapa tutegemee matarajio makubwa kwamba mabadiliko ya bei yatakuwa yanafanyika hapa Tabora. Kwa wakazi wa Tabora bila shaka wajiandae na ugumu wa maisha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alinukuliwa mwishoni mwa mwezi wa tatu akisema kwamba tujiandae, kila kitu kitapanda bei msimu huu kwa sababu kwanza ya vita vinavyoendelea Ukraine na Urusi, bei ya mafuta imeongezeka, na ongezeko la shilingi 100 ambalo lilikuwa limeondolewa mwanzo ni moja ya athari zinazopelekea ongezeko kubwa la gharama za maisha. Mimi ni Christian Edward, mwenzangu ni Rashid Rukungu. Hii ni Cg Online TV. Asante.